Wakati uliokoka, kila mmoja tunapoongea habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu, wakati uliokoka kila mmoja alipokea kiwango fulani cha Roho Mtakatifu. Sawa jamani, eh? Si mnaona hiyo maji pale imefika? Nataka nikueleze kwa nini tunahitaji kujazwa tena. Inaitwa empowerment, refilling. Kwa nini tunahitaji kujazwa tena? Kila mmoja wakati aliokoka alipokea kiwango fulani cha Roho Mtakatifu. Wakati umeokoka, kulikuwa na mzee fulani alikuwa anakaa ndani yako, wanatoka wanaenda pembeni, alafu nuru ya Kristo inakuja inaingia ndani yako. Lakini baada ya kipindi, yule bwana ambaye alitoka haendi kabisa, anakuja tena, anakuja kuchungulia kwa mtumishi wa Mungu mzee Chidimule, bado nafasi iko ama nuru bado iko? Akikuta bado kuna nuru, anaondoka, anaenda anazunguka, anakuja tena kwa huyu mtumishi wa Bwana. Sasa akipata kuna dalili ya kuzimia na kukata tamaa kwa maisha ya imani, kwa sababu ya msongamano na changamoto unakumbana nazo katika maisha, kuna vitu shetani anaanza kudondosha. Sasa ulijazwa Roho Mtakatifu kiwango fulani, sasa shetani kuna kitu anaanza kufanya nini? Anaanza kuweka. Unaona hiyo maji inafanyikaje? Hiyo maji inafanyikaje? Sinabalika jamani, eh? Usiposhtuka na mapema, na ndio maana kuna umuhimu wa kujazwa na Roho nani? Mtakatifu. Nitakueleza. Shetani anajaza tu, anajaza tu, anajaza tu. Sasa ulikuwa dada mzuri ama ulikuwa kaka mzuri, lakini moyo umebadilika, umeanza kuwa mweusi. Hata ukiulizwa jambo kidogo unajibu kana kwamba umelala kituo cha polisi. Shetani anaweka vitu tu, anajaza tu, anajaza tu, anajaza tu, anajaza, mwishowe anajaza kabisa mpaka inafurika. Nafasi ya kujazwa na Roho Mtakatifu hapa haiko tena. Na hapo ndipo unapata mtu alikuwa Mkristo. Asante. Sasa hii sijui kama inaweza kunyweka. Mama hapa tumechanganya na maji, eh? Si ndio jamani? Asante, tumpigie mzee wetu wa kanisa makofi mazuri. Sasa hapo unapata mtu alikuwa mshirika mzuri kanisani, alikuwa mpendwa mzuri kanisani, alikuwa anaimba hata na kikundi cha praise and worship, alikuwa pengine hata anaimba na kwaya, alikuwa anamtumikia Mungu kwa vitengo mbalimbali, pengine kwa mama ama kwa wazee ama kwa vijana, lakini baada ya muda hayupo tena kanisani. Mkimuuliza anasema Bwana, ni mahangaiko ya maisha. Lakini ukweli wa maneno, kuna vitu zinafanya nini? Naomba niikunywe katika jina la Bwana. Kila mmoja alipokea kiwango fulani cha Roho Mtakatifu, sawa jamani? Na naomba hii ikukoroge kabisa. Kama hujawahi tamani kujazwa, hii kukoroge kabisa. Ukitoka hapa useme wiki hii haitaisha, lazima nipokee ujazo, lazima, lazima, lazima nipokee, lazima, lazima nipokee ujazo. La kujazwa na Roho Mtakatifu, wapendwa, lazima uingiwe na tamaa. Lazima utamani ndani ya moyo wako, utamani, umwambie Bwana, hapana, hii maisha ya kukaa Mkristo hivi hivi, sitaki kikombe nusu, nataka kijae kifurike, nataka kijae kimwagike. Lazima wewe mwenyewe utamani.